Nyota wa filamu na mchekeshaji mahiri nchini Tanzania, Idris Sultan awa sehemu ya vivutio vikubwa katika hafla ya uzinduzi wa msimu wa tatu wa tamthilia ya Bridgerton iliyokusanya wasanii mahiri kutokea mataifa mbalimbali barani Afrika. Onyesho hilo lililofanyika Mei 4 mwaka 2024 liliandaliwa na Netflix ambao ndio watakaohusika na urushaji wa tamthilia hiyo, ambapo msimu wa kwanza unatarajiwa kuachiwa rasmi ifikapo Mei 16 ya mwaka 2024. Regas Era Splendor Into the Spotlight ndiyo jina lililopewa onyesho hilo ambalo lilihudhuriwa na nyota wakubwa kwanza kutokea Tanzania IdrisSultan, Nigeria, Kenya, Zimbabwe, Botswana na Afrika ya Kusini wakiongozwa na Adjoa Andoh ambaye amecheza kama Lady Aga kwenye Bridgerton akiwa kama mgeni wa heshima. Katika hafla hiyo, mwigizaji Idris aliipeperusha vyema bendera ya Tanzania kama mmoja wa wageni aliyekonga nyoyo za watu wengi kutokana na muonekano wake uliopendezeshwa na mtindo wa mavazi wa kibunifu. Kutokana na kupokea mialiko ya kushirikishwa kwenye kazi za kimataifa, IdrisSultan anaendelea kubaki kwenye orodha ya nyota wachache kutokea Tanzania wanaendelea kujitahidi kuzichanua mbawa za sanaa ya filamu nchini ili kupeleka kimataifa. Akilishika taji la kuwa nyota wa kwanza wa kutokea Tanzania aliyepata fursa ya kuonekana kupitia Netflix akiwa mmoja wa washiriki wa filamu iitwayo Stay iliyotoka mwaka 2021, na baadaye mwaka 2023 alipata fursa ya kushiriki kwenye filamu nyingine iitwayo Married at Work iliyoongozwa na mwongozaji mahiri Philip Bresson. Kazi zilizomsogeza zaidi Idris kwenye soko la Afrika, huku akiendelea na ubunifu na uzalishaji wa maudhui mbalimbali. Pamoja na Idris, nyota wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na mchekeshaji na mtayarishaji Elsa Majimbo na Catherine Kamau ama Kate kutoka Kenya, nyota wa muziki wa hip hop kutoka Afrika ya Kusini Musa Keys aliyeambatana na nyota wengine kutoka nchini humo. Unalipi kuhusiana na Idris? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai.